Nafikiri kitu cha kwanza ambacho ningependa kutokana na utafiti, kwa mfano sisi kama chama cha waingizaji na wasambazaji wa gesi, wadau wa sekta ya gesi tumegundua kwamba baadhi ya mambo ambayo yanakwamisha ukuaji wa gesi, watu wanaogopa kwamba gesi ni hatari, kwamba gesi inaweza ikalipuka ikafanya nini. Lakini nataka kusema haraka haraka kwamba ukweli ni kwamba gesi sio hatari endapo utafuata utaratibu ule unaotakiwa katika kuitumia. Na mfano ambao nataka kutoa tena ni kwamba kwa mfano mwaka jana tumetumia karibu mitungi milioni 30 ya kilo 6, ile mitungi midogo. Lakini ukienda kwenye takwimu za watu wa zimamoto, taasisi ya zimamoto, wanasema kwa mwaka jana matukio ya moto nafikiri hayazidi matukio 130 na ambayo yanahusisha gesi. Na kwa kawaida kiutaalamu tunasema tukio moja la moto la gesi katika matumizi ya nyumbani linahusisha mtungi mmoja. Kwa hiyo kama tumetumia mitungi milioni 30 lakini ni mitungi 130 tu kwa mwaka ndio imeleta matatizo. Ukichukua asilimia pale 130 kwa milioni 30 utaona kwamba tatizo ni dogo tofauti na watu wanavyolikuza. Kwa hiyo ninachotaka kusema kwamba bidhaa nyingi tunazotumia zinaweza zikaleta hatari, lakini tunachukua tahadhari kuhakikisha kwamba zile hatari ambazo zinahusisha zile bidhaa tunazotumia hazituletei tunapozitumia. Kwa hiyo hiyo ni sawa kabisa na kwenye gesi.
Gesi hii pia inatajwa wakati mwingine ni gharama, lakini pia ina elimu yake itolewe zaidi namna ya watu kuitumia. Tuna muda mfupi sana. Mhandisi Mwansumbule, karibu na tueleze, wewe ukiwa mkurugenzi mkuu wa chama cha waagizaji na wasambazaji wa gesi ya kupikia ile ya mitungi, kwa maana ni majumbani LPG. Mikakati ya chama ikoje kuhakikisha inatekeleza yale ambayo serikali ina ndoto nayo? Kwanza, kuhamasisha watu kutumia haya matumizi ya hii nishati, lakini pili, kuhakikisha kwamba gharama inapungua.
Kwanza kama ulivyouliza, sisi kama wadau wa sekta hii ya gesi ya mitungi tunafanya nini kuhakikisha kwamba matumizi ya gesi yanaongezeka? Kitu cha kwanza kama ulivyosema, ni gharama. Nafikiri nianze na hiyo kwanza, kwa sababu ndio imekuwa ni watu wengi wamekuwa wanafikiria kwamba gesi ni gharama kubwa kuitumia. Kwa hiyo ukilinganisha na vyanzo vingine ambavyo tumevizoea hasa mkaa na kuni. Lakini kiukweli tunachokiona sisi, kwa mfano kwa watu ambao wameliangalia hivi, hasa kwa mfano hapa Dar es Salaam, unakuta ukifananisha bei ya mkaa na bei ya gesi kwa yale matumizi endelevu tunaita, utaona kwamba gesi ni nafuu zaidi kuliko mkaa. Tofauti na kuja tu pale ambapo mtu anataka kuanza sasa kutumia gesi, inabidi awe na pesa nyingi kidogo kununua vifaa vyote. Kwa mfano anunue gesi, anunue mtungi, vifaa vingine ambavyo vinahusika. Sasa hii inakuwa kidogo ni gharama, hasa kwa watu ambao wana kipato cha chini. Sasa sisi kama sekta binafsi tunafanya nini? Tunashirikiana na serikali. Kama mnavyojua, serikali imekuwa mstari wa mbele nafikiri miaka miwili mitatu ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu, ameweza kuhamasisha wananchi wengi kutumia nishati safi, lakini haongei tu kwa maneno, manake pesa zimetoka na taasisi ya REA ambao ni wakala wa nishati vijijini wamepewa mamlaka pamoja na wamewezeshwa kuhakikisha kwamba wanasimamia na wanatekeleza kile ambacho serikali inakiongea. Kwa namna gani? Kwa mfano, kuanzia mwaka jana katika awamu ya kwanza REA wameanza kutoa mitungi na wametoa mitungi karibu 80,000 mpaka sasa hivi katika hii awamu ya kwanza kwa ajili ya watu wa kipato cha chini, na mmekuwa mkiona kwamba mitungi inagawiwa kwa makundi mbalimbali hasa ya wanawake, kwa sababu ndio hasa wanapata shida kubwa sana katika mambo ya upishi. Lakini pia REA wamepanga kuingia kwenye awamu ya pili ambao watatoa mitungi karibu 450,000. Sasa hii mitungi ambayo REA inatoa pamoja na serikali, wanashirikiana na taasisi binafsi, kwa sababu hii mitungi wanachama wetu ndio wanaoingiza hii mitungi na kuikabidhi REA.
Japokuwa wanalipwa pesa kidogo, lakini ile pesa haikidhi gharama ya kununua mtungi. Kwa mfano, mtungi mmoja unakuta gharama yake halisi, kwa mfano ule mtungi mdogo ambao kilo 6 ni shilingi 40,000, lakini wanachama wetu unakuta wanatoza shilingi 15,000 tu. Kwa hiyo wana karibu shilingi 25,000 pale inakuwa kama ruzuku, na hiyo ndio mchango wa sekta binafsi kwa kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba watu wengi zaidi wanapata gesi na kwa kupunguza gharama.